Mungu aziimarishe hatua zako, hatua zako ziwe imara ili uweze kushinda, uweze kufanikiwa. Mambo unayoyapangilia akupe uimara katika hayo, ili uweze kupata yaliyo mema, uweze kupata heri, uweze kupata baraka. Hatua zako zisiwe hatua za mtu ambaye hana nguvu. Mungu akutie nguvu ili uweze kupiga hatua za mafanikio. Unaposoma katika Zaburi ya 40 aya ya 2, Zaburi ya 40 aya ya 2, tunaandikiwa maneno haya: Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Mungu akutendee haya ambayo Daudi anayakiri kwamba Mungu amemtendea. Mungu alimsimamisha kutoka katika shimo, alimpandisha kutoka katika shimo la uharibifu, lakini Mungu akamtoa katika udongo wa utelezi. Mungu akamsimamisha miguu yake mwambani, na Mungu akaziimarisha hatua zake ili awe imara. Na wewe neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akupandishe kutoka katika shimo la uharibifu, aziimarishe hatua zako, akutoe katika udongo utelezao. Tena Mungu akusimamishe miguu yako mwambani. Na tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza jina lako, ninakuhimidi kwa kuwa wewe ni mwema, uweza wako ni wa ajabu, damu yako ni ya thamani, matendo yako ni makuu. E Bwana, wastahili kuhimidiwa, wastahili kutukuzwa. Peke yako ni Mungu mwenye nguvu. Ukamshike mkono mtumishi wako huyu, ukamtie nguvu, neema yako iwe pamoja naye. Bwana, ukampandishe kutoka katika shimo la uharibifu, ukampe neema, ukampe uweza, baraka yako iwe juu yake. Bwana, ukamsaidie mahali popote pa udongo wa utelezi, ukamtoe ili hatua zake ziwe imara. Tena Mungu ukamsimamishe miguu yake mwambani, mahali asipoweza kutikisika, mahali asipoweza kuwa dhaifu, mahali atakapokuwa imara na hodari. Tena Mungu kaziimarishe hatua zake, awe mtu shujaa, akashinde na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, neema yake iwe pamoja nawe. Asante sana kwa kufuatana nasi katika kipindi hiki.